Election. Unamuona huyu Mama Samia huyu Mama Samia rais wetu huyu.
Ndio, ndio.
Unamuona Hussein Mwinyi.
Mhm,
Keep my word and take this record. Subiri uchaguzi ukaribie. System inapokaribia uchaguzi, watu wao wanakwenda kwenye ballot box. CCM huwa wanakuwa wabaya kuliko wanyama wa porini. CCM hapa katikati you can dance.
Ndio.
Yo, mnaweza mkakutana kwa chakula cha jioni, chakula cha mchana, mkakutana Ikulu kwa siri, mkapiga picha na ukasikia raha, una rub nao shoulder kwamba no, niko nao karibu, niko karibu na serikali, napiga simu, mawaziri wanapokea. When it's come kwenye uchaguzi,
Mhm. Hakuna urafiki.
hawa jamaa mimi nimefanya uchaguzi Tanzania miaka mingi, for the last 20 years ago, nikiwa mtoto kabisa. Inapokuja kwenye uchaguzi, CCM ni wanyama kuliko simba mwenye njaa porini, ni wanyama vibaya sana na ndio maana ninaona kwamba sasa hivi unaona wako sawa tu, wako sawa tu, wako sawa, wako sawa, wako sawa, wako sawa.
Ndio.
Hawa kina Masauni hawa, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi utajua kala zao, au utajua kala zao vizuri sana. Sasa hatuwezi kuriziana ya kunegotiate kwamba sikiliza, sikiliza bana, sikiliza, wewe unataka nini? Mimi nitakuachia jimbo moja sehemu fulani na sehemu na walisha kwa hiyo ofa wameshaileta hata Chadema kwa mfano. Kwani nyie mnataka nini?
Ndio.
Kwani hatuwezi kuongea tukawa wenzenu ambazo ni strong? Hiyo ni deal, that's a business. Hiyo ni biashara, yaani hiyo ni biashara. Sasa sikiliza bana, wewe Lema, acha kumpigia kelele mama, wewe si unataka jimbo lako, ila hapo. Wewe Mbowe, acha kumpigia kelele, wewe unataka kuwa mbunge wa hii hapa. Wewe fanya hivi na hivi, wewe unataka hiki hii hapa. Hiyo ni biashara. Ukweli ni kwamba usinipe jimbo, wala sitaki jimbo.
Ndio.
Kwani mimi nikifa naenda na jimbo bungeni na naenda na jimbo kwa Mungu ama kwenda kumbele yako labda ukienda kwa Mungu wewe kama yani ukienda na CV nilikuwa mbunge ndio makosa yako unasamehewa.
Hamna.
That's a petty issues yani. Yani kwanza yani sio heshima kuwa mbunge ambaye huwezi kusema kwa ajili ya haki. Ni heshima, yani heshima kuwa ombaomba unayesema kwa ajili ya haki kuliko kuwa mbunge ambaye unakaa kimya kwa ajili ya haki. Wewe ukitaka kujua watu ni risk kwa nchi, waangalia kwa mfano hii process ya uspika. Waangalia Tulia alisimama akasema rais ndo mkubwa wa kila kitu.
Ndio.
Haina mwezi toka ameongea hiyo kauli kwamba alisema nataka niweke clear kwamba rais ndiye mkubwa wa kila kitu na mkubwa wa mihimili yote, deputy speaker huyo.
Ah, wiki. Ndio.
Then hiyo statement you could expect kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi
Imkemee.
iende iseme no, that statement was serious bad. Hiyo statement inaua nguvu ya bunge na muhimili wa bunge. Hiyo statement inaharibu msingi wa utawala bora ya mihimili mitatu ambayo ni mahakama, bunge, judiciary, parliament pamoja na executive. Badala yake wamekwenda kumwendorse. Unajua what's the message? Eh? If you sing a love song, ukiniimbia love song, nitakupa strawberry.
What is
Yani maana yake ndio hiyo. Yani if you sing a love song to me, yani maana yake ni kwamba fanyeni kama walivyokuwa nafanya kwa Magufuli. Yani mama yake rais ametoa message kwamba bana, listen, clap your hands better, then utakuwa sawa sawa kwangu, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati kuu, umeelewa?
Ndio.
Sasa Tulia anakwenda kuwa spika kwa sababu anasema kwamba na wanasema kwamba kwa hiyo sasa tumependeka jina moja, alafu kule sasa watakwenda bungeni akashindanishwe na vyama vya upinzani. Wanaongea very serious, utafikiri bungeni kuna upinzani. Yani unajua wanavyojikakamua, yani unajua wanaongea serious, utafikiri bungeni kuna wapinzani. Kwa maanake Tulia anakwenda kuwa spika, maanake nini? Maanake kamati za bunge zinakwenda kupangwa nje ya bunge. Una assume kwamba spika wa bunge anakwenda kuwa Tulia kwa miaka 5 mfululizo. Mimi na leo tulitofautiana na kiongozi mmoja wa chama fulani kwenye mtandao, tulitofautiana kidogo leo. Kwa miaka 5 mfululizo tumekuwa na Tulia bungeni.
Tulia aqualify kuwa speaker, aqualify kuwa speaker. Uspika sio tu kuwa na degree za sheria. Uspika ni zaidi ya kuwa na degree, ni attitude, ni maadili, ni uwezo wako kwamba no, unaweza ukausimamia muhimili kwa gharama hata za maisha yako.
Ndio.
Qualification ya kuwa speaker sio tu vyeti. Ingekuwa ni vyeti, basi yule jamaa aliyepiga degree 9 angekuwa speaker, ama sio kuwa mwanasheria. Qualification za kuwa speaker is more than that. Speaker, naibu speaker amekuwa chini ya Ndugai kwa miaka 5.
Ndio.
Madudu yote yaliyofanyika bungeni for the last 5 years ago, huyu alikuwa ni msaidizi wa Ndugai, msaidizi wa Ndugai.
Ni msaidizi.
Unge expect kama mama angetaka kudivert kuwa na bunge lenye sura tofauti, mimi nili expect labda wamemuuza, matarajio yangu nilifikiria labda wamemuuza achukue fomu ya uspika, alafu wamuondoe na kwenye deputy speaker. That was my thinking, kwamba huyu kauzwa huyu na kamati kuu yake, kuna mtu kampigia simu amemwambia bana, chukua fomu ya unaibu spika, alafu wamuuze. Ndio ndiko mawazo yangu haya.
Ndio.
Lakini maana yake kumbe wanamtaka awe spika. Sasa unampeleka Tulia spika kwa statement aliyosema kwa rais juzi kwamba rais yuko juu ya mihimili yote, rais ndo mkuu wa nchi, ni mkuu wa kila kitu, na naomba niweke clear. Alisema naomba niweke clear, bunge litakuwa bunge la aina gani? Sasa swali moja, bunge litakuwa aina gani?
Itakuwa na heshima.
Sasa kwenye msingi kama huu unaona nchi inavyozidi inavyoenda kuwa mbaya. Sasa hii nchi inatakiwa, for example, sasa hii nchi inatakiwa iende kwenye uchaguzi. Tulia hajashinda Mbeya wala hawezi kushinda uchaguzi Mbeya, hawezi pata kura 10 Mbeya. Sasa amekuwa spika, zinatakiwa zipelekwe bungeni amendment mbalimbali za kumsaidia spika Tulia asiwe tena spika 2025, 2025.
Ndio.
Na yeye ni spika wa bunge na ni lawyer. Unaweza ukaimagine wakati ulioko mbele unahitaji nguvu ya wananchi sana kuliko haya vikao vya ajabu ajabu vya kusema maridhiano. Mama Samia nilisema hapa, Mama Samia ameonyesha interest kabisa kwamba anataka kuwa rais kwa gharama zote, sababu hata Waitara alivyojaribu kutaka kuwa rais na kwa kweli kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru TISI kama kweli Waitara alikuwa anataka kuwa rais wetu kwa tabia zake na ameweza kumzuia, kwa kweli Mungu awabariki sana. Hii ni kazi moja ambayo utakuwa amefanya kubwa sana Tanzania. Yaani kama Waitara alikuwa anataka kuwa rais, kwa sababu Lukuvi inaonekana kuwa anataka kuwa rais Maria, kwa sababu Lukuvi sasa yuko anafanya kazi ya kuangalia mawaziri. Sababu kama alikuwa anataka kuwa rais, maana yake sasa ndo atakuwa anaweza akafanya kazi vizuri, ni kama naibu waziri mkuu. Kabudi hawezi kutaka kuwa rais kwa sababu kama amepelekwa kwenda kushughulikia mikataba, maana yake sasa atajua siri za nchi vizuri. Kwa hiyo maana yake anaweza akawa more damage kwa rais aliyoko madarakani. Kwa maana yake aliyekuwa anataka kuwa rais hapa ni Waitara, yaani kama ukifanya hii analysis vizuri, sijui kama unafahamu.
Ndio.
Kwa kama alikuwa anataka kuwa rais hapa ni Waitara. Sasa ashumu kwenye situation kama hii, Rais Samia anataka kuwa mgombea urais, sawa? Unafikiri anataka kuwa mgombea urais, unaona hizi inferiority walizonazo CCM ndani ya wao kwa wao, uchaguzi wa mwaka 2025, inferiority walionao CCM ndani yao inapokuja huku nje triple that inferiority.
Ndio.
Ndio maana Mbowe alivyoonekana ni threat katika strategy, asingeweza kufukuza uspika kwa sababu hakuwa hana uspika, ilibidi apelekwe jela.
Ndio.
Yani ilibidi apelekwe jela. Ndugai yeye alivyoonekana kama anataka kusumbua sumbua bosi, yeye imebidi atoke kabisa kwenye spika kwa sababu yeye ana cha kunyang'anywa. Sasa ukiwa una cha kunyang'anywa, maana yake ni kwamba unaweza ukafungwa ama unaweza ukapatwa na chochote kibaya. Kwa yoyote anayepursue move ya kuunseat president ya CCM 2025, ukiwa una biashara ya kunyang'anywa utanyang'anywa, watakuletea makodi, wataimpose tax. Lakini kama wewe ni mwanasiasa ama ni mwanaharakati huru, wanaweza wakakufanya kama walivyomfanya Mbowe. Ndio tafsiri yangu ya ambacho nakiona na jinsi ambavyo wanaipanga nchi. Kwa hiyo hakuna maridhiano yoyote, hakuna maridhiano yoyote kama hakuna ukweli na haki.
Ndio.
Na huu ukweli na haki, ili uthibitishe maridhiano haya yalikuwa ni bora, ni pale tulipogombana tulisababishwa na nini?
Simeelewa? Hivi ugomvi wetu ulisababishwa na nini? Ugomvi wetu umesababishwa na ubadhirifu na utawala bora katika nchi.